Umeibuka ugonjwa mwingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wa madini feki. Wako Watanzania wachache na wengine wageni wanatengeneza madini feki, wanavyo viwanda na mengine yanatoka nje ya nchi yanaletwa ndani kwa ajili ya kuja kuuzwa kwenye masoko yetu. Tusipodhibiti hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tutahatarisha amani ya watu na imani ya watu kwa masoko yetu. Tunaogopa sana Tanzania kuonekana kama chanzo cha madini feki. Vyombo tulivyo navyo hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaweka mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba madini feki yauzwe mahali pengine, sio Tanzania. Na wametuhakikishia vyombo vyote vilivyoko hapa tutasukuma kwa pamoja nguvu hiyo ili jambo hili liweze kutokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwepo wa vikosi vyote vilivyoko hapa ni salamu kwa watoroshaji wa madini na wale wanaofanya biashara ya madini feki, kwamba zama za biashara haramu ya madini yanayouzwa nje ya mfumo unaotajwa na sheria sasa zilipendwa. Zama za kuuza madini feki kuyaingiza kwenye masoko ili uweze kuihalalisha, zama hizo zilipendwa.